Barabarani mtu anang'oa.
Ewa, sio kwamba nawatetea, hapana, lakini pia tunashtuana ama tunapeana pia alert na wasimamiaji pia, yaani yule anayetoka pa kutoka.
Kesi usimamizi namba moja ni sisi wenyewe.
Ndio maana nasema usimamizi pia uko wapi?
Sisi wenyewe tunaona watu tunawaacha.
Kwa mfano labda sijui ya mradi fulani,
Wakati mwingine anaenda kuuza sehemu na watu wananunua hivyo vyuma.
usimamizi pia na wenyewe uko wapi?
Wewe unanunua vyuma vya chakavu, unaletewa mfuniko barabarani mpya kabisa, naona na wewe unaununua, umuulize katoa wapi?
Mtu kang'oa pale
Kweli. Unaletewa nani ya reli ile. Nini chuma kile kipya kabisa kaking'oa pale SGR pale.
chuma ile mtu kaking'oa,
Naona kinunua na kihifadhi.
Unaendelea kuishi nacho.
Naishi nacho.
Lakini wale kwenye miradi pia kule labda wapi
Sababu rais amekuwa akisisitiza kwamba jamani, wasimamizi ni sisi ambao tuko huku huku.
akuona namba moja raia kwanza
Namba moja ni sisi raia wenyewe. Sasa tutakuja kujiuliza baadaye kuhusiana na hawa wanakumbwa na adhabu gani wanaofanya matukio kama haya.
ndio.
Nini ambacho kinawakuta, kwa sababu tumekuwa tukisikia wanakamatwa wengi wanapelekwa mahakamani. Sheria inawatambua kama wahalifu wa aina gani?
Ndio.
Tutakuja kujua hapa tukirejea tu muda mchache ujao.
The feeling of good music.
Sisi wenyewe mabosi wanatupea mikosi.
Everybody bounce, everybody bounce, everybody bounce, everybody.
Jump, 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 jump. Oh, you know I love to make it jump, jump, jump.
Girl, I promise, oh yeah, I promise to always be there.
Together tunawakilisha.
Local promo deal ya wiki hii.
Je, wajua Lonzwe ni suluhisho la fungus, PID na hormone imbalance. Magida ni suluhisho la homa ya ini, yani hepatitis B. Song'wa ni suluhisho la kisukari na presha. Basa hupevusha mayai mawili na kupata mapacha. Dawa zote hizi zimesajiliwa na Wizara ya Afya. Song'wa Traditional Clinic chini ya Dr. Damaki, piga simu namba 0752629252. Afya yako jukumu letu.
Lenzi.
Haya, sasa baada ya kuangalia matukio ambayo yametokea kwa wakati mrefu sana, tukazungumza na wakili Cosmas Maduhwe.
Ndio.
Sasa yeye atusaidie kisheria, hawa watu wanatambulika kama wahalifu wa aina gani?
Ndio.
Wanakwenda kukumbana na adhabu gani? Mtu karusha mawe kwenye SGR kavunja vioo.
Uhujumu uchumi. Ukoje?
Unajua nani si mshazungumzia umri wao?
Nilimwambia umri wao wale miaka 17, 10 ngapi?
Unajua wale watoto walichokifanya Zaudi huenda mimi na yeye tulikifanya zamani kwenye magari ya watu.
Kurusha kupima tu
Kupima spidi
Vijana watu wadogo.
ya gari kama jiwe litakuta.
kwa sababu, na ndio maana mimi huwa nawaambia watu tusi kubwa duniani, yani tusi namba moja ni mtu akwambia una akili za kitoto.
Una akili za kitoto.
Mengine masijui ni nini nini nini. Haya mimi sioni. Mtu akwambia una akili za kitoto, jitafakari sana.
Kwa unataka kuniambia 17 zile
Kwa sababu yani ni mtu anachukua jiwe alafu
16 na 17 umri.
Bado watoto wadogo wadogo, mtoto mdogo.
Na wale wengine wanaofanya hivyo kama ambazo matukio ametupitisha
Nani?
Ambayo tumekuwa tukizungumza hayo.
hapa, tulikuwa kuna matukio kwa ananipa hapa mjomba ya hiyo SGR ile ya Kunenge aliyoizungumza.
Sasa ile
Watu washai kung'oa pale wakati inajengwa tu.
sasa
Na kuna wale wa Kirosa pia kama unakumbuka Morogoro walizungumzwa pia mwaka huu mapema.
yale ni matatizo ya afya ya akili.
Ya mjomba sema unaionea afya ya akili.
Hata Cosmas Maduhu huyo hapa.
Asante. Nafikiri kwa mujibu wa sheria zetu hapa Tanzania, kwa maana ya sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16, of course kama iliyofanyia marejeo mwaka 2022, pamoja na sheria ya uhujumu uchumi yenyewe imefanyia marejeo mwaka 2022. Ni kosa la jinai kwa mtu yeyote kuharibu miundombinu au kuhujumu miundombinu, kwa maana ya either kudistract au kusabotage. Na kuna kosa mahususi kabisa la kuharibu reli. Ukisoma sheria ya kanuni ya adhabu pamoja na sheria ya uhujumu uchumi, kuna kosa, ukitoa makosa yale ya ujumla ya kuharibu miundombinu, lakini tuna kosa mahususi kabisa la kuharibu reli, ambayo ni kosa mtu akikutana na hatia nalo ni kosa kubwa kweli kweli ambalo adhabu yake haipungui miaka 7 jela. Kwa hiyo hawa ambao wamekuwa wakiharibu au wakijaribu kuharibu au kuhujumu miundombinu, hata inapohujumu miundombinu yote, sio tu reli, miundombinu ya maji au miundombinu ya umeme kwa maana ya TANESCO, Na miundombinu mingine, barabara na miundombinu mingine yote ambayo serikali imetumia fedha kujenga. Tunalo kosa mahususi linaitwa kosa la kuharibu miundombinu. Lakini kwenye swala la reli sasa, ukitoa hilo kosa la jumla la kuharibu miundombinu, lipo kosa mahususi kabisa la kuharibu reli, inaitwa railway destruction. Mtu anaingilia miundombinu ya reli, anaharibu, anavunja mataruma au anafanya jambo lolote lile. Kwa hapa nchini kwetu ni kosa kubwa kweli kweli. Kama mtu atakuta na hatia nalo, mahakama zikajiridhisha kwamba alifanya kosa hilo, kwanza moja ni kosa la uhujumu uchumi, kwa maana kwamba kumbuka, ukishikwa nalo kosa ni kosa ambalo halina dhamana. Kwa hiyo utakaa ndani kwa wakati wote wakati unasubiri shauri lako kuendeshwa na mahakama. Lakini pili ni kwamba mahakama ikiona kwamba una hatia, basi adhabu ya chini kabisa ni miaka 7 jela, na hakuna option ya faini. Kuna kipengele cha faini, ni jela moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo ni kosa ambalo lipo kama nilivyosema.
Okay. Sawa.
Moja ni la jumla la kuharibu miundombinu, lakini pili ni hilo mahususi la kuharibu reli kama kosa ambalo unajitegemea. Asante. Nafikiri kama unavyojua kwamba miundombinu ya umma ni serikali inakuwa imejenga kwa ajili ya matumizi ya umma. Kwa mfano, serikali imejenga reli, ikanunua treni kwa sababu au kwa ajili ya matumizi ya Watanzania wote. Sasa anapojitokeza mtu yeyote, nakumbuka reli ile inaingiza fedha kwa serikali, Watanzania wanalipa nauli, then serikali inapata fedha, na fedha hii inakwenda kuzunguka kwenye maendeleo mengine ya wananchi, inakwenda kujenga shule, inakwenda kujenga hospitali, inakwenda kutoa huduma mbalimbali. Sasa anapotokea mtu anajaribu kuharibu miundombinu ile au kifaa kile ambacho moja kinatoa huduma kwa wananchi ya kuwasafirisha, lakini pili kinaingiza mapato, automatically unapoharibu unakuwa umehujumu uchumi wa nchi, kwa sababu reli ikiharibika maana yake ni kwamba treni haiwezi kusafiri, na treni isiposafiri maana yake ni kwamba moja, umegharimu mamilioni ya wananchi ambao walikuwa wanatumia treni hiyo, lakini pili umesababishia serikali hasara ya kukosa fedha kutokana na ambazo wananchi wangelipa nauli, serikali ikapata mapato. Kwa hiyo tafsiri ya uhujumu uchumi inakuja hapo kwamba unasababisha wananchi kukosa usafiri, lakini pia serikali inasababishia kukosa fedha. Kwa automatically unakuwa umehujumu sio serikali, umehujumu wananchi wa Tanzania wote ambao wangepata mapato kupitia treni ile, lakini pili wangesafiri kwa haraka, badala ya kutumia masaa 9 kwenda Dodoma angesafiri kwa masaa 4, kwa hiyo ikamfanya awahi katika eneo la tukio kufanya shughuli za uzalishaji wa nchi. Kwa tafsiri ya uhujumu uchumi inakuja hapo. Kwa ndio nasema kwamba kosa la makosa mengi hapa nchini kwetu yanayohusiana na uhujumu uchumi ni makosa ambayo ni mazito sana, na ukikuta nao ni kwamba moja, inakuwa haina dhamana, utakaa rumande au mahabusu ukisubiri shauri lako kuendeshwa na mahakama. Lakini pili, hata baada ya mahakama kumaliza kusikiliza shauri na ikaona kwamba huyu mtu ametenda kosa hilo, baada ya ushahidi kuwasilishwa, basi adhabu ya chini kabisa ya kwenda jela ni miaka 7. Miaka 7 jela. Sasa hiyo hatua ya mtu kwenda jela miaka 7 inakuwa sio utaratibu mzuri. Na of course kama nilivyosema kwamba makosa haya yako aina mbili, kuna la jumla la kuharibu miundombinu na kuna kosa mahususi la kuharibu reli ambayo ni kosa la uhujumu uchumi kama nilivyosema. Makosa ya uhujumu uchumi hapa nchini, kosa makubwa, adhabu zake ni kali na mara nyingi hayana dhamana. Kwa hiyo mtu itambidi asubiri rumande mpaka shauri lake litakapofikia kikomo.
Okay.
Haya bana.
Sasa
Umesikia kuhusu ni miradi ya serikali hiyo.
Sheria iko vipi, kifungo na vitu kama hivyo.
Sheria umesikia.
Na kuhujumu uko vipi hapa bado.
issue bwana.
Kwa hiyo jamani.
Unasema?
Unajua kwenye hizi mambo za miundombinu. Sawa.
Hapa.
Mimi hata nikuulize swali moja. Hivi ni kwa nini sio rahisi mtu kukutwa na kichwa cha simba?
Sababu hakipatikani kirahisi.
Kuna usimamizi. Au tunapingana hapo Sam?
Vichwa vya simba vinapatikana jamani havipatikani.
No, yani mimi maana yangu nini? Ndio ile nilikuwa naambia issue ni usimamizi uko vipi
Napata hapo.
Yaani umeelewa bana?
pia.
Ngoja nikwambie swala moja.
Huo ndio ukweli.
Mama mmoja bwana alisemekana amekutwa na nyama ya swala. Akapigwa miaka 20.
Nakumbuka ile mpaka wakaja watu wa haki za binadamu na nini wakamnani, nakumbuka ile.
Watu nini wakamtoa. Umeelewa? Yaani kuna vitu ukivisikia ghafla binivu vinakutisha.
Nakumbuka ile.
Ushanifahamu? Hasa hiki chuma chakavu hiki.
Kuna wabongo wakichukua.
Kwanza kitendo tu cha mtu kuandika pale tunanunua chuma chakavu, huo kwanza ni ujasiri.
Ushanifahamu? Ni ujasiri.
Kwamba tayari unajua kwamba hata nikikipata napeleka wapi, si ndio maana yake?
Lakini hizi bucha za nyama pori hizi ambazo kimsingi pia tuikumbushe serikali.
Zina vibali na nini.
Yani sio rahisi sana ukute pale ameandika bwana tunanunua pembe za ndovu
Ni kweli. Tunanunua Simba. Sure, sure.
au tunauza pembe za ndovu. Yani utakuta hata anayekuuzia nyama ya asili anakupa risiti ambayo bwana kaa nayo.
Yes.
Hii ni nyati bana.
Kwa sababu ni kwanza kuna ukaguzi na nini na nini na vibali mpaka inafika pale, na wewe ukikutwa kuna namna lazima uonyeshe risiti hapa.
Ukikuta bwana risiti hii hapa.
Sure, hapo nimekupata.
Ushanifahamu eh?
Lakini upande huu tunakosa hizi mambo.
Sasa upande unakuta kwa sababu kwanza kinachoonekana adhabu yako haina yale makali sana nini na nini na nini na nini, unaelewa bana? Kwa kila kitu ukipata usimamizi pale mambo atasoma.
Lakini adhabu imesimama.
Wasimamizi ndio sisi.
Adhabu imesimama.
Sasa
Sasa hiyo ya sisi kuna ile wenye nani yao kwanza, mjomba Exaudi, mimi nipo naangalia, lakini kama mimi mwenyewe wakati mwingine mtu anaingia anachukua kwangu, nafikiri inakuwaje?
Ni sisi mjomba.
unajua Exaudi, mimi ninachosema ni ule urahisi wa mtu kwenda kunyofoa mfuniko wa mtaro.
Na anaweza kuuza sehemu fulani.
Umeelewa? Yaani nani yake ni rahisi sana kuliko mtu anayesema nikae hapa na maini ya swala. Ni rahisi hao wanaochoma mishikaki barabarani ya shilingi 100 kukuuzia mshikaki wa paka, kwa sababu ule ni paka. Ila akiuza
Wanyama fulani.
ya nyara ya serikali, kwanza mwenyewe atakuwa anatetemeka ule muda. Kwa sababu adhabu iliyoko pale kuna namna atashtukiwa. Ushanifahamu bana? Sasa makali ya sheria ya kuonyesha bana hiki kitu hakigusiki mpaka unakatiza eneo, yani inakuwa rahisi.
Hapo nimekuelewa. Unatata, unachukua.
Kuna muundombinu labda wa daraja pale, urahisi wa kuchomoa inategemeana na ile sheria jinsi ilivyo.
Yaani unachukua sheria ilivyo, lakini pia na uangalizi madhubuti. Yaani hatuwezi tukakwepa hilo. Si unaelewa vizuri, mpaka anakuja kuchukua nyaya ya kopa sijui ya shaba.
Na ndio maana huwa natoa mfano mmoja.
Eneo sijui la kwenye nini.
Kambi zote za jeshi ambapo imekatisha barabara ya lami, mtu hata uwe mchafu vipi hautupi kopo la maji pale.
Ni kweli huwezi kutupa pale. Na tena utasikia bwana tuko katika eneo la nani hapa.
Sababu toka unazaliwa unasikia stori zake.
Usitupe hapa. Umeona?
Kuhusu waliwahi kufanya hivi.
Umeona? Bwana usitupe kabisa, tunaingia sehemu ya nani hapa.
Na sio kwamba wanajeshi wana CCTV,
Alafu hata watangazaji sana.
wala hawatangazi hiyo.
Hakuna.
Ilishatolewa tu toka tumezaliwa unaijua kwamba hapa.
Lakini huwezi kutupa, si ndio? Kwa nini huku kumekuwa na haya matukio?
Usimamizi rahisi.
Story yao ukisikia toka mdogo unakaa kichwani miaka yako yote kwamba kuna jambo linatokea ukifanya hivi.
Hivi lakini hivi zile stories za kweli au unasingiziwa?
Hatari.
Sasa wewe kajaribu ili ututhibitishie kesho.
Tuandikie maoni kupitia 0683802966.
Tuthibitishie kesho.
Tukirejea hapa itakuwa ni muda wa habari za biashara eh? Hiyo ndio ilikuwa lenze.
Mjomba, hilo swali analoliuliza ajaribu ili sisi kesho tukikutana hapa
Aende akajaribu. Aende pale.
Kuna vitu unajua mimi kwa nini nimekwambia kuna vitu wanawasingizia.
atuthibitishie basi. Mwachie tu hivyo.
Kwa mfano eti ile adhabu ya ubwabwa mkubwa na maharage mengi eti unatakiwa umalize. Tukio.